Sisi kawaida yetu, mila na utamaduni wetu hapa Mkuranga, tunatumia sikukuu hii ya mwisho wa mwaka kwenye kuzungumza, viongozi tunazungumza na wananchi, na katika kuzungumza tunaeleza yaliyofanywa na serikali, lakini pia vile vile tunaeleza juu ya yale tunayotarajia kuyafanya, lakini tunatumia jukwaa hilo pia kusikiliza changamoto, kusikiliza na kero mbalimbali zinazowapata wananchi. Kwa mkutano huu, kwa kusema ukweli, tumetumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametutendea makubwa sana kwenye wilaya yetu ya Mkuranga, hatujapatapo kuyaona. Tumepata shule 5 za sekondari ndani ya miezi 6 ya mwaka huu. Shule ya sekondari ya Lugadu, shule ya sekondari ya Kamegele, shule ya sekondari ya Misasa, shule ya sekondari ya Kilimahewa na pia vile vile na shule ya sekondari Magoza tumeipata sisi, lakini mwaka huu pia tumepata shule ya sekondari ya Nyamato kwenye kata ya Nyamato. Kwa hivyo unaweza ukaona tumefanya maendeleo makubwa ndani ya muda mfupi. Hapo sisemi juu ya vituo vya afya, sisemi juu ya zahanati, mtawanyiko wa umeme, miradi ya maji, miundo mbinu, madaraja ni mengi sana tumejenga. Katika kipindi hiki watu wamepata madaraja ambayo hawakuwahi kuyafikiria kuyapata. Mimi nitataja kwa uchache sana. Yako madaraja kutoka kijiji cha Sangasanga kwenda Sotele, yako madaraja kutoka kijiji cha Mihekela kwenda Bigwa. Mihekela kwenda Bigwa ilikuwa ni kitendawili kikubwa sana. Hawakuwa na shule ya msingi, hawakuwa na zahanati, hawakuwa na daraja. Tumefanya hiyo kazi kwa kushirikiana nao wao wenyewe, kwa sababu tumekwenda, tumehamasisha na tunamshukuru Rais Samia kwa kuwa ametuongeza sana mafungu. Sisi bajeti yetu huko nyuma ilikuwa ni milioni 800 kwa upande wa mabarabara na madaraja, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti yetu mpaka bilioni 4. Sasa wewe fikiri kutoka milioni 800 mpaka unazungumzia bilioni 4, tofauti ni kubwa sana. Yaani kuna ongezeko la bilioni 3.2. Tumeona sisi watu wa Mkuranga hatuna sababu nyingine yoyote ya kuto kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Tunafurahi leo hapa, tunacheza na kufurahi, lakini tunazungumza mambo ambayo kwamba yamefanywa na ushuhuda ni viongozi wao wenyewe wa vijiji na wananchi wanaotoa katika mkutano huu. Kwa hiyo tunakishukuru sana pia chama chetu ambacho ndio chenye ilani, na serikali hii ya Rais Samia inafanya kazi ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mimi kama mbunge nimeonelea kupitia mfuko wa jimbo kuongeza spidi ya kuwaunga mkono wananchi kwa yale ambayo niliwaahidi na timizia ahadi zao. Nilipita kuomba kura kwa niaba yangu, kwa niaba ya madiwani na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Leo tunatumia fursa hii pia vile vile kwa hela ambazo za mfuko wa jimbo hatujapata kuona hela za mfuko wa jimbo zinakuja kwa haraka kama kipindi hiki pia ambapo Rais Samia amezileta kwa haraka sana. Mimi nimepokea milioni 53. Milioni 53 hii nimeigawa kwa kata zote 25 za jimbo la Mkuranga. Kila kijiji kilichokuwa kimeahidiwa aidha cement kwa ajili ya ujenzi wa zahanati tumewaunga mkono, aidha cement kwa ajili ya kujenga madarasa au choo shuleni tumewaunga mkono, lakini wengine kwa ajili ya maofisi ya ofisi zao za kufanya maendeleo tumewaunga mkono pia. Wapo tuliowapa mabati, lakini pia vile vile wako wengine walituambia tusiwape vifaa kwa sababu vifaa wanavyo, badala yake tuwape pesa taslimu. Na leo pia vile vile tumewapa cheki ambazo zitaingia katika akaunti za vijiji kwa ajili ya kuweza kufanya maendeleo yao. Tunashukuru sana, ushirikiano ni mkubwa sana baina ya serikali na chama, na mimi na madiwani wenzangu katika halmashauri yetu ya wilaya Mkuranga tunakwenda kwa kasi sana, na tunamshukuru Mungu kwa kweli, ndani ya muda mfupi ujao tunaamini Mkuranga itakuwa na maendeleo makubwa sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.